Upendo.
Another fine day, tumekutana hapa tena, ile sekta ambayo unaipenda, the Celebrity Talk Hour. And actually I know you're gonna like it. Juu leo nimewaletea msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Ukiangalia katika Injili, this guy kweli anajituma. So I think we're gonna start, tuanze na interview, na interview ya leo nimeipiga na simu. So I know you're gonna like it. Leo nimekaa na another different style. So keti chini, enjoy, enjoy. Usisahau kucomment hapo, kusubscribe and everything manzee, kila kitu kitakuwa sawa. So let the story begins.
Hello.
Yes.
Vipi? Natumai naongea na HODEVANY.
Ya, unazungumza na HODEVANY hapa the Heaven Material.
Kwanza asanti sana mazee kwa kuchukua foni yangu. Karibu Volvo TV.
Nashukuru, nashukuru sana.
Nimekutafuta kwa muda bwana, nimekuwa nikiomba nipatane na wewe siku moja nikuoji hapa katika TV yangu, lakini waambaje? Lakini
Niko salama, nilipata habari ulikuwa wanitafuta sana ruhusa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Alafu tukianza kabisa, HODEVANY ni nani?
HODEVANY ni msanii tu wa nyimbo za Injili ambaye anatokea maeneo ya Vihiga County. Mwanzo kabisa nyumbani si Vihiga County, nyumbani ni Kakamega County, maeneo ya Kidingili ya lakini sasa mziki ukanisukuma sana nikaingia Vihiga County kwa sababu ya kukua karibu na studio, ikabidi nimehamia Vihiga County, ndio maana nakaa pande za Luanda karibu na studio.
Ehe, ehe. Wengi wetu tunadhani wewe ni unatoka Vihiga Luanda, kumbe wewe ni unatoka Kakamega.
Yeah, mimi ni kijana wa Oparanya, lakini sasa
Opara. 037.
mziki ukafanya nikahama nikahamia upande wa Luanda kidogo, Vihiga County.
Tukianza HODEVANY, mziki ulianza lini yani?
Mziki nilianza back time hapo nyuma kidogo, siwezi kumbuka mwaka mzuri, lakini nakumbuka kabisa ni mwaka 2006 nikiwa kidato cha pili, darasa la pili I mean.
Ehe. Oh, karibu nishtue.
Darasa la pili hapo mwaka 2006 hapo saba ndipo nilianza, lakini sasa first record yangu nilifanya kabisa mwaka 2009 nikiwa darasa la nane.
Ehe. Ehe. Ehe.
First recording yangu audio nikafanya huo mwaka.
Huo wimbo ulikuwa unaitwaje? Ama tunaweza upata ama ulifutiliwa mbali?
Yeah, wakati huo sikukuwa naitwa HODEVANY the Heaven Material. Wakati huo nilikuwa nafanya muziki ya kizazi kipya ya kidunia, yaani bongo flavor.
Oh, secular secular hivi unamwimbia mwanadada hivi anachemka yani.
Yeah, so nilikuwa nimefanya already track mbili pale za bongo flavor.
Ehe.
So hadi nilivyookoka kufanya gospel, ile YouTube channel nikaachana nayo kabisa, hata sijui kama bado ina exist kwa sasa.
Oh, tunaweza omba labda utueleze jina, tunaweza enda tuone ulikuwa unawaimbia aje hawa wanadada. Tafadhali tueleze tu jina la ulikuwa unatumia zamani.
Zamani sitaweza kusema, manake sitaki mwana. Unajua ile ukombavu iko Kenya ni mingi, utapata jamaa amechukua pale kidogo, akuja achukue ya sasa anaunganisha.
Tutaipata tu. Sio sisi waambia, hiyo ndo kazi yetu.
Inawezekana
Tutakupata.
Ndio hivyo.
Kiendelea, ungeweza kutupatia life history yako kidogo tu yani in general.
Ya, in general niweza sema tu HODEVANY ni kijana mdogo mzaliwa wa Kakamega, sasa nafanya muziki Vihiga. Kwa ufupi zaidi sana kabisa kabisa ni msanii ambaye ni wa gospel, hivyo tu.
Ehe. Okay, sasa hivi unafanya na studio gani?
Swali nzuri. Kwa sasa hivi mimi kando na studio ambayo niliyofanya nayo kazi ya mwisho, recording yangu ya kwanza ya muziki wa kizazi cha kipya Nairobi, nilivyorudi nyumbani huku mwaka 2015 mpaka sasa hivi hamna studio nyingine nishaingia.
Ehe. Ehe.
Nimekuwa nikifanya kwenye studio za Lifetime Music chini ya producer Robert Katizi na producer Kevo Ali. So sijaibadilisha studio, ni ile ile mziki zangu zote nimetolea pale hadi sasa hivi niko chini ya mwavuli wa Lifetime Music, na ni studio ambayo imekuwa kwa kasi sana. Ni studio ambayo kwa sasa hivi ina trend sana, inasemekana studio ambayo inapeana quality mziki, Music kutoka pande za Western, na kwa sasa hivi ndio studio ambayo upande wa Western imepewa kibali cha kuweza kupata nafasi ya kupeana ngoma au nyimbo zao za video kuchezwa kwenye media kubwa sana Nairobi, na ni studio ambayo kutoka pia Vihiga County ama nikisema Western, ambayo imepata kibali pia cha kufanya na TV station ambazo ni zina uwezo kabisa.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Hiyo ni kutokana na kufanya mazungumzo na kuweza sign contract na video director ambaye ni anaitwa Sam Sudi, ya ambayo sasa video yako tunakupa guarantee kwamba ukifanya video na Lifetime na ufanye audio na Lifetime, unapatiwa kwamba first play itakuwa inapeperushwa pale NTV, Citizen na Triple G TV.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ikishakubalika pale itakuwa inachezwa pale Trace TV.
Hodevany, ungependa kuambia aje hawa wanamuziki wanaochipuka hawa? As in, ungependa kuambia aje advice?
Oh, ninaweza kuambia kwamba muziki sasa ni kuinvest kwa quality audio, quality video.
Ehe.
Usifanye muziki maanake kila mtu anafanya muziki. Fanya muziki bana kulingana na muziki ambao unajua utakubalika kila mahali. Usifanye muziki tu kwa sababu muziki unafanywa. Namba tu Kenya sasa hivi ama duniani sasa kuna wasanii wengi sana, na inabidi wewe mwenyewe ufanye kitu kizuri ambacho kitakufanya ukatoke pale nje.
Kabisa. Ndio.
So fanya kitu kizuri, quality video itakutoa. Usipush kuhiti, wanasema usipush kuomoka.
Yeah.
Unapata msanii anafanya vitu zingine za ajabu ajabu ili aweze kuomoka.
Twende.
Hapana.
Yeah.
Fanya kitu nzuri, fanya audio nzuri ambayo itakufanya uomoke wewe mwenyewe tu.
Ndio. Hodevany, tukimalizia ningeomba uniambie Hodevany kile ambacho hatukijui kukuhusu ni nini? As in, ile kitu yenye mafans wako hawajui kukuhusu.
Hodevany ni msanii tu nimekwambia, na ni msanii ambaye pia ashaikuwa nominated pale.
Mhm.
Nashukuru waliopiga kura, ni msanii ashaikuwa nominated pale kwa Big Tune Awards kama
Male, nakumbuka Male Artist of the Year, kumbuka.
Rising Artist of the Year, Male Artist of the Year,
Performing Artist nakumbuka.
ya Performing Artist of the Year, na pia akakuwa msanii ambaye pia alishaikuwa nominated kwenye Regala Awards pale kama Male Artist of the Year.
Ehe. Ehe, nakumbuka pia mwaka jana.
Yeah. Pia Hodevany kando na muziki pia anajihusisha sana na mambo na utangazaji.
Ehe.
Ni through pale kwenye media, so napenda sana kufanya mambo na media kidogo.
Mhm.
Pia Hodevany ni MC, hype man.
Mhm.
Ya, kando ya yote pia Hodevany ni dancer.
Mhm.
Yeah, ni dancer, ni ako na crew yake inajiita Righteous Dancing Crew.
Mhm. Hodevany, nikuulize uko na nyimbo ngapi? So far uko na nyimbo ngapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi Hodevany nina nyimbo zaidi ya 18 ambapo nina albamu mbili kwa sasa, albamu ya tatu itakuwa inakamilika.
Ehe. Ehe.
Ya, na album 1 inazungumzia pure gospel zenyewe ambayo nilifungua na wimbo wa Chaiwe, nikafuatisha wimbo wa Chaiwe, najua uko nao hapo, utauchezesha, nafuatisha Patakatifu iko pale pale pia,
Ehe. Mhm. Ehe. Uko. Ehe. Ehe.
nikakuja nikafanya Salama, lakini album 2 ndio niliweza kuingiza muziki ya dancehall kidogo.
Ehe. Mhm. Nikuulize Hodevany, ni msanii mgani ungependa kupiga collab naye?
Yeah. Msanii ambaye mimi naweza fanya naye, natamani kufanya naye kitu sasa hivi, na ninaomba utanitafutia sana hata nizungumze naye.
Ehe.
Ningependa kufanya kibao kimoja cha gospel dancehall na msanii anaitwa Ahab, msanii ambaye ningependa sana kufanya naye collab. Unajua wasanii ukiwauliza msanii gani ungependa kufanya naye collab, anakutajia msanii mkubwa ambaye mkubwa sana, lakini hawajui pia hapa chini tuko na talanta ambazo ni kubwa, lakini ziko ndio hivyo.
Mkubwa. Eh. Alafu tukimalizia Hodevany, unaweza tuambia tunaweza kupata wapi? Mashabiki zako wakitaka kukutafuta wakutafute wapi?
Nina nambari yangu ambayo ukipiga utapatana na msimamizi wa Hodevany ambaye atazungumza nawe, na ukitaka nambari ya msimamizi wa Hodevany ni 07 22 74 9997.
Nadhani unaweza nisomea hiyo namba. Mhm.
Ya, ukitaka wale wakutaka through WhatsApp, kuna group ya Hodevany Music pale.
Ehe.
Kuna utaweza ipata pale.
Ehe. YouTube wanakutafuta aje sasa? YouTube maybe mdundo.
YouTube wanatafuta Hodevany 254, Dundo wanatafuta Hodevany, kila mahali wanatafuta Hodevany.
Ehe. Ehe. Aha.
Yeah.
Sawa, nimeshukuru sana Hodevany, yani nimeshukuru sana kwa wakati wako.
Hata mimi nimeshukuru sana.
At least mashabiki zako wameweza kujua kabisa. So tunakuombea pia uendelee kutupatia miziki nzuri nzuri tamtamu.
Hata mimi nashukuru kwa VTV kwa kunipigia.
Yeah.
Kile ningeweza kuambia watu wa subscribe pale, kwa support hii VTV iende mbali, wa subscribe, wapige comment pale.
Ni sawa sawa, tunashukuru sana manzee, na Mungu akubariki.
Nawe pia Mungu awabariki yote.
Ukuwe na wakati mwema.
Thank you so much, my people. Asante sana. It's been a good, imekuwa interview tamu. Asanteni. Thank you for those who are supporting Volvo TV. Tunashukuru sana. Hodevany tumekuwa tukiongelea the Heaven Material mwenyewe and hope you mmepata 1 2 3 kumuhusu. So msikose kusubscribe, kulike, comment on our YouTube channel. Pale Instagram Volvo_254, YouTube Volvo TV, Facebook Volvo KE. Enda kila mahali manzee, search Volvo utampata. So support, let's start with supporting our own local talents and everything will be okay. Thank you so much and be blessed, my people. Thank you.
Umenipenda mimi.